Wanaitwa Wakristo kwa sababu fulani.
Ngoja kwanza.
Katika Biblia kuna Ukristo.
Ndio nataka
Kama hujasoma Biblia na hujui Biblia, sema hujui.
nimesema nitakupa 5,000 ukinionyesha Ukristo ndani ya Biblia kuwa Ukristo ni dini.
Sema hujui. Bwana Yesu anaitwa nani?
Anaitwa uhi, mpe huyo, mpe huyo tu, mpe huyo.
Haya mwalimu,
Haya, Qurani 3:19. Alafu kakangu, usielewe vibaya, hatuko hapa kufanyia upato Uislamu, kwa sababu wewe ukiwa Muislamu mimi sipati faida yoyote.
3:19.
Wewe ndio unaopata faida kutoka katika ujahilia uende ukamwabudu Mungu wako. Umeuliza mwalimu wetu swali nzuri na amekuelezea wazee wa zamani kabla Uislamu hujawafikia na Ukristo hujawafikia walikuwa wakiabudu Mungu ama shetani? Akakujibu walikuwa wakiabudu Mungu, na wazee wa Kamba na Wakikuyu walikuwa ni Waislamu, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wazungu walipokuja ndio wakaja na mila yao wakatupatia sisi wa Afrika, tukaacha mila ya ukweli iliyokuwa wazee wetu wanafuata. Kwa mfano, tulia. Kwa mfano, Wakamba walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja, wakati wazungu walikuja wakasema Mungu ni watatu. Wakamba Mungu wao hakuwa na mtoto, wala Wakikuyu Mungu wao hakuwa na mtoto, lakini wakati wazungu walikuja na mila yao wakasema Mungu wao yuko na mtoto, wakaacha kuabudu Mungu wa kweli, wakaabudu Mungu ako na mtoto. Wakamba walikuwa wanaoa bibi zaidi ya moja na mbili na tatu. Mzungu alipokuja akakuwekea sheria uoe bibi moja na unaweza oa mwanaume mwenzako, wakati sisi wa Afrika hatukuwa na tabia ya kuoa wanaume kwa wanaume. Hiyo imeletwa na wazungu. Sasa wewe ni urudi kwa mila yako ya zamani na uabudu Mungu mmoja, na hiyo mila ndio Uislamu. Qurani 3:19.
Aya 3:19 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha na makubwa kubwa na dogo dogo.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey, dini ambayo imetajwa kwa vitabu vyote tumeambiwa ni dini ya Uislamu. Tunaambiwa bila wasiwasi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu.
Sasa wewe ni wewe unionyeshe mahali kwa Biblia ili mimi nionekane ni muongo. Wapi inasema Ukristo ni dini? Mpe maiki, mpe Biblia.
Wait, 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 wait. Kitu ya kwanza unafaa uelewe katika ile swali yangu ya kwanza ile niliuliza yule mwalimu,
Naam.
niliuliza kabla wazungu walete Ukristo na Waarabu walete Uislamu, Waafrika walikuwa wanaabudu nani?
Walikuwa wanaabudu Mungu mmoja na walikuwa
Mkasema, sikiza, sikiza, wakasema Mungu huyu, mkasema Mungu.
kabisa kabisa, na walikuwa na bibi na Yesu
Sasa katika Korani hapa mkanisomea, sikiza, katika Korani hapa mkanisomea Islam ililetwa na Mungu ikaanguka Afrika.
kabisa. Wakamba,
Na sisi tunajua Afrika hakukuwa na Waarabu, hakukuwa na Uislamu, hakukuwa na Ukristo.
ngoja ngoja kaka, kuna kitu hujaelewa. Nini maana ya Uislamu? Uislamu ni kunyenyekea amri za Mungu.
Hiyo si swali yenye nimekuuliza ndugu yangu, and you cannot even convince me.
Sasa sikuconvince, labda ukwenda shule
Sisi hata wote unaona hapa, these people wamesoma na wameenda shule na wakahitimu na wamesoma vitabu mingi.
kabisa. Aya, kuna swali ya pili umeniuliza.
Nimekuuliza hivi ndio niridhike ile swali ya kwanza.
Ukristo ulianzishwa, hujaridhika?
Sijaridhika kwa sababu mnanidanganya kwamba Islamu ililetwa na Mungu ikaanguka Afrika. Haikuletwa, na mimi najua kabla Waarabu waingie huku hakukuwa na Islamu.
Asante sana kaka. Hebu tufunge Qur'ani kwanza na tufunge Biblia. Kaa na microphone wewe mwenyewe. Wakamba walikuwa wanaabudu Mungu ngapi?
Mmoja.
Na huyo Mungu alikuwa na mtoto.
Before
Nauliza Wakamba kabla ya wazungu na Waarabu, ndio umesema tusikilize hao.
sikusikia kama alikuwa na mtoto.
Huyo Mungu alikuwa na mtoto.
Na mtoto?
Hakuwa na mtoto. Na alikuwa ngapi?
Mungu mmoja.
Wakamba walikuwa wakiongozwa na wanaume au wanawake
Kuongozwa kufanya nini?
kwa kwenda kufanya ibada yao?
Wakati walikuwa wanaenda kufanya ibada katika shrines ama offerings,
Naam, naam,
kuna wale walikuwa wanaongoza
ni wanaume au ni wanawake?
hapo, sijui kwa sababu sikuwa
Tunaona wewe pia hujasoma historia yako. Wakamba walikuwa wanaongozwa na wanaume, sio wanawake.
sandi hapo nilikuwa.
Kama vile Wakikuyu walikuwa wanaongozwa na wanaume, sio wanawake.
Okay,
Swali ya tatu, Wakamba kabla ya mzungu kuja walikuwa wakioa bibi moja, mbili, tatu, au walikuwa wameambiwa lazima waoe moja?
walikuwa wanaoa zaidi ya moja,
Asanti. Na Waislamu sasa wanaamini Mungu ni ngapi?
ni moja.
Kama vyenye Wakamba wa zamani walikuwa wanaamini. Tulia, tulia, nimalize baba, pole pole. Waislamu wa sahii wanaongozwa na wanaume kwa ibada kama Wakamba wa zamani. Waislamu wanaoa zaidi ya mke mmoja kama Wakamba wa zamani. Lakini katika Ukristo, wakati walikuja wazungu, wanasema Mungu kwanza ako na mtoto, sio yule mlikuwa mnaabudu. Tena wakakuambia watu wote wako equal, mwanaume na mwanamke. Wakati mwa wewe sijaiona mwanaume anabeba mimba kwenda kujifungua. So wewe hauwezi kuwa sawa na mwanamke, mumeumbwa tofauti. Wanawake kuna siku inafika inasemekana ako katika siku zake, wewe hauna hizo siku zako.
Biblia kusikiza, you are misleading me.
Tulia.
Unaona hii dunia tunayoishi, Mungu ni mmoja na anatambua binadamu au mwanamke au mwanamume.
Naam,
Hapo tunaelewana?
wewe hujanielewa.
Sikiza, sikiza,
Ngoja, mentality yako nimeielewa.
sikiza.
Chukua maiki kidogo.
Sikiza kwanza.
Mutisia, chukua maiki, chukua maiki kidogo.
Katika Islam
Huyu kaka naona nielewi. Anadhani ninaposema mwanamume ndio aongoze mwanamke, anadhani Mungu hatambui mwanamke. Mungu anatambua mwanamke, lakini kazi ya mwanamke sio kazi ya mwanaume. Wanawake ndio wanatuzaa, wanatunyonyesha, ndio saa zingine wanatupikia, wana kazi mingi na Mungu anawatambua wanawake. Lakini kwa fikira zako niliposema hivyo, wewe unafikiria sisi Waislamu tunasema Mungu hatambui wanawake. Mungu anatambua wanawake, lakini katika kazi ya ibada Mungu amewaweka wanaume, kwa sababu mwanaume hana siku zake. Mwanamke akiwa siku zake anaambiwa asikaribie hiyo sehemu, asiende katika hiyo nyumba ya Mungu mpaka atwahirike, siku zake ziishe. Zikiisha ndio anarudi pale. Sasa akiwa siku zake na ndio kiongozi pale mbele, mtaongozwa na nani? Na ndio unaona hata manabii walipokuja wote walikuwa ni wanaume. Sasa kwa fikira zako unadhani sisi tunachukia wanawake? Sio hivyo. Ni kila mtu anawekwa katika position yake, na ndio unaona nyumbani kwako wewe ndio kiongozi, sio bibi yako. Mwanaume ambaye sio kiongozi nyumba yake anaongozwa na bibi yake, na hamwezi kuwa sawa kwa nyumba ati bibi yako ndio kiongozi na wewe ndio kiongozi. Hakuna hiyo. Lazima bibi yako awe ndio deputy wako, wewe ndio president kwa nyumba yako. Wewe mwanaume ukiingia, bibi anajua lazima akuje position ya chini, ndio hiyo nyumba iendelee. Lakini nyinyi tukiwafunza mnadhani tunadharau wanawake. Sio hivyo. Mwanaume wake ana cheo yake, lakini mwanaume anaambiwa yeye ndio kiongozi wa mwanamke, lakini sio wote ati ni viongozi. Mungu hajaumba hivyo. Na kama wewe kwako bibi yako ndiye anakuongoza, uko na shida, na watoto wako watakuja kukunyorosha. Sasa swali ya pili uliouliza nikakwambia Ukristo labda hiyo imetengenezwa na wazungu wakalete, lakini kwa Biblia hakuna mahali inasema Ukristo ni dini. Mpe huyu tusikie swali yake.
Saseni, pole kwangu
Hebu pumzika hapo kidogo.
nimechelewa, lakini ningependa tu kwenda kidogo hapa. Mwelewe Jesus amekuwa preached tangu Bible ianze. Genesis 3:15, I'll put enmity between you and the woman, between her seed and your seed. He will crush your head and will bruise his heel.
Kuna mwana angetokea Eve mwenye angeshinda shetani. Hiyo ni Jesus. Abraham akienda kusacrifice.
Wewe tulia kaka, tulia kaka, usiende mbio. Unajua naona unaenda mbio na mimi nakuanga ni wale watu wa slow learner.
Unajua mimi hamtupei nafasi ya kujieleza, mnatukatiza kila saa.
Mpe huyo maiki, mpe huyo maiki. Tukamtisa maiki.
Okay, acha niwaambie kitu.
Ngoja, chukua maiki Mtisia.
Mbinguni Waislamu wanasema your good deeds lazima ipite bad deeds.
Tulia kaka.
Hiyo ni kwenda kama ni ukweli, hakuna mtu righteous.
Mpe maiki. Haya sawa, mpe maiki Mtisia.
Ona, next Friday, next Friday,
Haya. Haya sawa. Ali mwache.
next Friday Mungu akinijalia nakuja, lakini hapa mtupe Christians tueleze, juu mnatukatiza.
Haya utakuja. Haya sawa, mpe huyo. Haya sawa. Haya sawa.
Unaona hata sisi kuja explain kabla.
Haya sawa. Haya sawa. Mpe huyo maiki. Huwezi kuexplain kitu sijauliza. Tuko hapa uniambie, uliza swali ndio uexplain. What are you explaining?
Ni sawa.
Sijakuuliza swali yoyote, umechukua maiki unasema na explain. Una explain nini? Nilipoenda shule nilifunzwa nikiulizwa swali haiko.
Umesema Christianity haiko kwa Bible, ndio nakuexplainia.
Sasa haiko kuexplainia.
Romans
Huyo aliuliza andiko kwa Biblia inayosema Ukristo.
na sina namsaidia kujibu, namsaidia kujibu na sina
Sasa unamjibu bila andiko. Wote andiko inayosema Ukristo huko kwa Biblia tusome wote. Andiko gani inasema Ukristo ni dini? Hiyo tu, sio kuexplain kitu hujaulizwa. Haya, lete hiyo andiko tuisome. Na niko na zawadi yako.
kila mtu kama uko na Bible kwa simu, Acts 11:20, tuende sasa.
Haya.
Mimi napenda kusimama.
Wewe simama.
Hawezi kuongelea Jesus kama umekaa. Furaha iko ama kuna kosa?
Wewe simama tu.